Hasa ushiriki wao katika kusaidia mpaka kutoa ushahidi.
Nashukuru ndugu yangu mtangazaji, niseme tu kwamba kesi ni ushahidi. Kama unamkamata mtu hata red handed bila kwenda kumtolea ushahidi, ataachiwa tu. Sasa hiyo ndio elimu tunaitumia sana kwenye swala la mikutano yetu ya polisi jamii, kuwaelimisha kwamba hata kama mtu amekuibia, tufikie mahala twende kutoa ushahidi. Lakini najua tatizo kubwa ni nini? Uoga. Watu ni uoga sana. Ni rahisi kumkamata mtuhumiwa ukamleta kituo cha polisi, lakini ukimwambia kwenda mahakamani, mnaweza mkavutana sana. Lakini huwa tunasema kwamba ifikie mahala sasa, kama hataki kwenda kutoa ushahidi tumpelekee summons, na kama hataki kuja tupate arrest warrant, hati ya kumkamata, tumpeleke mahakamani kwa nguvu kutoa ushahidi. Watanzania hatuna culture, hatuna mila na desturi ya kwenda kutoa ushahidi. Hata nyinyi hapa leo wakiwaletea summons kesho kama mnakuja kutoa ushahidi, najua wengi mtaanza bana, Irene ataanza kusema mimi biashara hiyo siwezi kwenda kutoa ushahidi, kwa sababu ni kitu ambacho hatujazoea. Lakini wanaonisikiliza niseme kwamba mara nyingi hao watu wanaachiwa mahakamani kwa sababu hatuendi kutoa ushahidi. Kesi ni ushahidi. Kwa hiyo ili tuweze kuhakikisha kwamba huyu alifanya uhalifu, sheria inachukua mkondo, anafungwa, mkondo wake anafungwa, lazima we should go on kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, na kwa sababu ni culture hatukuzoea, tunakuwa na uoga, lakini mwingine anaona anapoteza muda wake baada ya kwenda kuuza nyanya zangu Kariakoo na kwenda tena mahakamani. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Nafikiri swala kubwa ni swala la uelewa. Tufikie mahala tuseme ili kuondoa hii target, huyu ambaye ni tatizo kwenye jamii, ni lazima tumtolee ushahidi ili ikiwezekana afungwe kwa mujibu wa sheria, lakini sio kupiga kelele ameachiwa, amepewa dhamana. Na hasa swala la dhamana ni shida. Mtu amekamatwa na bangi, ukimpa dhamana kesho aje, manake bangi mpaka iende pia kwa mkemia mkuu. Sasa unakaa naye mpaka lini kule polisi? Manake kukaa lock up nako ni gharama. Lazima mlishe, lazima aoge, lazima afanye nini, kwa sababu yule ni binadamu, sio? Sasa na sheria imesema wazi kuna makosa ambayo hatakiwi kupewa dhamana na kuna makosa ambayo hatakiwi kupewa dhamana. Sasa bana, hapo ndio ngoma. Bwana Dar es Salaam anaona mtu amekamatwa na bangi, baada ya masaa fulani amepewa dhamana, wakati tunaandaa chaji baada ya kupelekwa mahakamani, ni ngoma hiyo. Kamishna Sirro, message zinakuja, Kamishna Sirro, watu wako wamekula rushwa. Inakuwaje mtu umempeleka sasa hivi na bangi red handed, anaachiwa hapo kwa hapo? Haiwezekani. Nafikiri swala kubwa ni ufahamu wa sheria. Ni swala la msingi, wakaelewa yule mtu anapokaa mahabusu ya polisi, gharama nyingi serikali inatoa, kwa sababu lazima umlishe, lazima aoge, lazima vyooni visafishwe, lazima kuwe kuna taa, mahali pa kulala, lazima asafishiwe. Kwa hiyo sasa nifikie mahala tu tufate sheria kwamba apewe dhamana, siku yake ikifika mashtaka yanaandaliwa, anapelekwa mahakamani. Kwa hiyo jambo kubwa wao ni kuona kwamba je, mtumwa wetu amepelekwa mahakamani? Na kupelekwa mahakamani isiwe mwisho. Akipelekwa mahakamani lazima uulize lini atakiwa kwenda kutoa ushahidi. Lazima umtolee ushahidi. Wewe si ndio mkamkata? Wewe ndio mkamata. Na umkamata na bangi. Sasa usipokwenda kutoa wewe ushahidi, mimi Sirro ambayo nilikuwa ofisini wakati unamkamata, nitaenda kutoa ushahidi, nilikuwa najua mazingira ya ukamataji. Hamna, tufikie mahala lazima tuwe serious na jambo hili.
Okay.
Sasa dakika 31 saa 2 tuko na Kamishna Sirro, kanda maalum ya Dar es Salaam. Tukirudi kamishna, basi utatusaidia kutuambia pia huwa unatenga.